Usiwe ni mwenye kukasirikia yule mtoto anapofanya makosa, kasirikia yale makosa. Usimkasirikie yule mtoto kwa kufanya makosa, yakasirikie yale makosa.
Makosa.
Mimi sina shida na wewe, lakini tatizo langu ni kwa nini wachelewa skuli kila siku? Hii ndio shida yangu, tabia yangu.
Hiyo tabia yako hiyo.
Mimi wallahi wewe mtoto mzuri, lakini nina shida na wewe. Kila ukipewa homework mwalimu asema hufanyi, nina shida na hapo. Mimi nina shida na wewe, waje nyumbani kuchelewa kila siku, wenzako wafika majumbani kwao mapema, wewe wakaa, wewe wapita.
Washafika kitambo.
Sasa mtoto anajua kwamba mzazi hanichukii mimi, anachukia tabia.
Hii tabia.
Otherwise mtoto anakaa akisema huyu mzazi wangu apatana kunifuatilia fuatilia mimi, anifuatilia fuatilia kila mahali, anifuatilia fuatilia.
Ama hanipendi.
Yani hanipendi huyu. Sasa ataka nini kwangu mimi? Kila ninalofanya si sawa, silo.
Silo.
Sasa lakini ukimwonyesha mtoto kwamba mimi sina hasira na wewe, mimi nina hasira na yale unayoyafanya.
Yafanya.
Ya tatu, encourage them to do new things. Mtoto kama siku hizi CBC, si ndio? Mtoto ameambiwa anunue sindano, uzi na kitambaa ashone, sio? Alafu unasema atajidunga huyu mdogo huyu, ataweza wapi kushona huyu?
Ataweza wapi?
Unakaa kwa siri siri, unamwambia kaa, leta mimi nikushonee. Unamshonia, ukifika skuli sema unshona wewe. Sasa na mtoto ajue uliyeshona ni wewe.
Wewe.
Na pengine hata mwalimu akiangalia ile pattern anajua huyu haiwezekani kama ni mtoto ameshona huyu ameshonewa.
Anshonewa.
Sasa mwalimu lazima atamkaripia yule mtoto kwamba hiki kitu umfanyiwa.
Mfanyiwa
Sasa yule mtoto atakuwa kila siku anajisikia hawezi, humkubali kufanya mambo yeye mwenyewe.
mwenyewe.
Hata mara nyingine unajua wanatuchafulia ukuta, lakini it's natural, they have to do it. Wakipata kalamu mahali, the next thing washaharibu ukuta.
Wanachora ukuta sana tena.
Haribu ukuta. Sasa ile ni instinctual kwamba wanajifunza katika kule kuandika, ili by the time wameenda shule wana ile confidence kwamba mimi nishatumia kalamu, najua kuandika na naandika vizuri. Sawa? Kwa hivyo ukimpatia wakati wa kufanya vitu vipya wao wenyewe, sio kila siku anafanya kile kile kile. Kuna wazazi mpaka socks wataka kuvalisha watoto, mtoto wa grade 2, mtoto wa grade 3.
Kile.
Kwa nini usimwache mwenyewe akavaa socks, akavaa kombo, atabadilisha, labda wewe utamsaidia, geuza, toa hii gino, eka vizuri, eka vizuri, badala wewe kumvalisha na kuweka vizuri na kuweka vizuri.
Avae kombo. Ama mwambie tu hapa kwenye kisigino weka vizuri.
Mtoto mpaka anakuwa mkubwa yeye ataka kufungua tai, hajazoea tu kufungua tai.